Karibu Tuzo Online.
Dakika 90 zinamalizika, Young African dhidi ya Ihefu katika dimba la Benjamin Mkapa, Heritier Makambo akienda kambani mara tatu na Khalid Aucho akisindilia msumari mmoja na kuifanya Yanga ibuke na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Ihefu. Huu ni mchezo wa kwanza kwa Young Africans kwenye mtoano wa kombe la Azam Sports Federation Cup. Hii ni tactical analysis, kile ambacho kimetokea dakika 90 kiufundi kipoje. Tukianza na Edo Kumwembe, yeye anasema mngewapangia watoto wenzao, mzigo mlioapa Ihefu umekuwa mkubwa bila ya sababu za msingi. Anyway, somehow I can understand, mna mechi chache kuliko wenzenu. Sema huyo Aucho anajua sana mpira. Kalamu ya Swale Mawele, alichofanya Mohamed Nabi ni kutumia mtutu kwenye vita ya manati. Tayari wachezaji wa Ihefu walishafungwa kisaikolojia kabla ya mechi kuanza. Fulu mkoko katika kikosi cha Yanga kilichoanza, ulitegemea kuona nini kingetokea? Ihefu hawakuwa na ubora katika jambo lolote, si wakati waliokuwa na mpira, si wakati ambao walitakiwa kuzuia. Kuna kitu Yanga walikikosa, lakini inaweza kuwa ni ngumu kukiona kutokana na utawala wao walioonyesha katika dakika zote 90 za mchezo wa hii leo. Yanga walikosa mijongeo hasa katika eneo la kati wanapofika katika zoni ya Ihefu, wakachagua kupita pembeni zaidi kuwatumia Jesus Morocco na Farid Musa ambaye alikuwa anafanya mikimbio katika half spaces. Game over. Kama huwezi kumfungua mpinzani kwa kupishana naye, basi hakikisha unazuia vizuri na kutegemea counter attacks. Ihefu walipaswa kufanya hivi. Ilikuwa ni ngumu kuona wanawafungaje Yanga kama wataamua kupishana nao. Chaguo sahihi lilikuwa ni kuwa compact kwenye eneo lao, washambulie kwa mashambulizi ya kushtukiza au wawe na usahihi katika kutumia mipira ya kutenga, yani set pieces. Hata hayo pia Ihefu yaliwashinda na wakapigwa na kitu kizito kisogoni. Inaisha hivyo tactical analysis, ikiwa ni kalamu ya Swale Mawele, mchezo Young Africans dhidi ya Ihefu wa Azam Sports Federation Cup ukimalizika, Yanga wakiibuka na ushindi wa mabao 4-0. Tuandikie maoni yako, kile ambacho umekiona dakika 90. Kama bado hujasubscribe, hii ni Tuzo Online, fanya hivyo hivi sasa.